Sasa ukisoma gazeti la Nipashe limeandika kuhusiana na Chadema kicheko. Wakati wao wametuambia hatuna furaha, wao wametoka kutoa ripoti hamna furaha.
Aya. Chadema wanacheka.
Angalia mzee Matoke anacheka.
Haya. Na ni wapinzani lakini wanacheka. Hii ripoti hii.
Ripoti imetoka kutuambia hatuna furaha Tanzania, wakati Chadema kicheko.
Na ni wapinzani.
Haya kucheka. Eh? Watu wanaweza kawa wamecheka lakini hawana furaha.
Wewe bwana wewe, sasa unataka furaha gani zaidi ya kucheka?
Eh?
Ipi hiyo?
Si unaweza tu ukafanya kituko ukawachekesha watu.
Aha.
Eh.
Wewe bwana wewe utacheka tu hivi?
Eh.
Kwa kwaona juzi kuna bashasha.
Wewe ukaona juzi ulikuwa na bashasha.
Ah, sasa hapo kwenye bashasha hapo ndo.
Sasa ungeniuliza hiki kicheko gani hicho?
Mm.
Ndio.
Sasa makada waliokimbia warejea.
Unaona sasa?
Unaona bwana, Msigwa atangaza msimamo wake. Nimeona Msigwa jana akasema ni kweli wanachama wa Chadema wananiomba sana nirejee.
Upi?
Mm.
Urafiki wangu na Lissu mwenyekiti wa Chadema Taifa utaendelea, lakini dash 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 dash.
Mhm.
Ah, tunaziomba deshi hizo.
Msigwa bwana amesema
Amesema arudi.
Eh?
arudi.
Amerudia mara 5 jana na ameapa kabisa.
Eh.
Unaona bwana Lakini sasa
Anasema yeye ni kijani kibichi.
Da.
Yeye ni kijani kibichi.
Msigwa, tuna klipu zako za wakati ule ulikuwa unasema kwamba wewe hutohama Chadema, wewe utakuwa mtu wa mwisho kabisa unaweza kuhama Chadema,
Eh. Kwenda CCM.
Mhm.
lakini baadaye ikawa hali ndio hii.
Kinyume chake.
Unajua katika watu ambao wanafikiri
Sasa hii kidogo ungekuwa unatueleza kakangu Msigwa, ili kwa sababu
Sasa si ni kweli lakini unachokisema, kwa sababu kama alibadilika anaweza kubadilika tena.
ndio maana nakwambia katika watu ambao hawatabiriki kwenye viapo vyao vya kumtania Mungu,
Ni wanasiasa.
wanasiasa. Na kuna mzee mmoja mimi aliwahi kuniambia kwambia mwanasiasa akikwambia sasa hivi ni mchana, hakikisha kama uko ndani
wanasiasa. Wanasiasa anaweza akaapa lolote.
Chungulia dirishani eh?
chungulia dirishani, angalia kweli mchana unajua la utosi lipo, maana sije kawa mchana kumbe usiku mwingi.
Na hata akikwambia saizi ni usiku, toka nje jiridhisha.
Unaona? Hivyo hivyo pia.
Yaani hawa mabwana kwa viapo mimi siwasikilizaga yale yao.
Kwa hiyo bwana sisi wana
Na kwa
Kwa
Msigwa
sababu viapo vyao vingi wanavyovisema waga
sababu
una nini?
wanakuwaga washikagi vitabu vyao vitakatifu.
sawa sawa.
Alafu
Sasa kuna kitabu hapa alikiandika mzee nani? Mzee Slaa, Dr.
bwana wewe ndio haya tunazungumza wanasiasa
Slaa.
Nyuma ya pazia.
Na nyuma ya pazia.
nyuma ya pazia.
Chapter ya 18. Chapter ni nini kwa Kiswahili?
Chapter kurasa.
Ukurasa.
Sio ukurasa bwana, ukurasa sio chapter.
Ukurasa Sheikh.
Page ndio ukurasa.
Ah, peji ndio kurasa.
Hiyo ni nani au nini? Chapter ni sura
Sura.
Sura, sura.
sura, unajua kizamani ile sura. Hebu fungua sura ya kwanza, sura ya pili ndio hiyo.
Sura. Eh.
Sasa kuna sura 18 inasema kuingia mkataba wa shetani.
Mkataba?
Mkataba wa shetani, alafu inasema mkataba wa shetani ni wa motoni. Kitabu kinaitwa Nyuma ya Pazia huko. Chapter 18.
Bado kipo?
Anasema nikiwasikitikia Watanzania, naandika Dr. Slaa sasa ambao kweli walikuwa na shauku ya mabadiliko ya kweli kweli, kwa kuwa walikuwa wameichoka CCM.
Dokta.
Kwa bahati mbaya, katika mazungumzo yetu ya Mheshimiwa Lissu akarudia tena kwa kauli yake ya kuweka mikataba na shetani, iwapo tu kwa mkataba huo tutaiondoa CCM madarakani. Yaani hata kama kuingia mkataba na shetani tuingie naye. Unaona bwana, hoja hiyo iliniletea kichefuchefu na ilinifanya nimshangae na kumdharau Tundu Lissu kwa hilo. Nilimuona kama mtu asiye na msimamo, bali mwenye kusukumwa zaidi na maslahi, hasira, kinyongo na hisia. Nilimuona kama mtu asiye na maadili, na mtu asiye na maadili kwa tabia ni hatari kwa mustakabali wa taifa. Ni hatari kwa mustakabali.
Haya maneno ya dokta.
Na mtu asiye na maadili, na mtu asiye na maadili kwa tabia ni hatari
Dokta. Bora hiyo.
kwa mustakabali
Sawa.
Ni dokta.
wa taifa.
Sasa ni dokta hiyo.
Sasa juzi pale umeona walivyokuwa wanavyoshabihiana na kushabikiana jukwaani pale.
Hao ndio wana
Nchi kazi zima, mbeli zima.
Kwa hiyo mkataba wa shetani vipi?
hapo tunajua pia mimi sielewa pia hiyo.
Hii hapa inaonekana hii. Yaani Lissu anasema hivi, hata kama tunaingia mkataba na shetani, kama ni kuitoa CCM,
Fresh.
Tuingie nayo.
tuingie nao tu.
Ile ndio yale maneno yale kama bwana hata ukiweka
Hiyo ni meta nini ile lugha ya kuna nini ile ya kufananisha.
ndio yale maneno bwana hata ukiweka jiwe hapa na mimi nachagua jiwe hapo. Unaona yani kwa jinsi
Sasa hii inaonekana ilikuwa wakati wanakubaliana kumuingiza nani?
wakati ule wa 15 yeye.
15 hiyo.
Si unafahamu 15 yeye mzee Slaa
Hii nyuma pazia si anajaribu kuelezea kwa nini alisanda.
alisanda wakati ule.
Kwa hiyo hata ikibidi tuingie mkataba na shaitani.
Itwa.
Kama ni kuitoa CCM wacha tuingie.
Tuingie tu.
Kwa hiyo ikitokea sasa hivi kwa mfano,
Kwa hiyo akasema nilivyomwangalia mzee Lissu kwa maneno yale, nikasema huyu
Kaona
mimi niwaulizeni kwa mfano sasa hivi imetokea watu fulani hivi wenye vyanzo vya pesa na kusaidia chama fulani, ikaleta masharti kwa bwana, sisi cha kusaidia kukitoa hiki chama madarakani, ila sisi utupe ama mkubaliane na hili, inaweza likatokea hivyo.
sio. Nategemea makubaliano yakoje.
Tegemea makubaliano.
Sasa si hata shetani
Kwa mfano nikichukulia mfano ambao hautuhusu, labda umezungumzia kwa mfano wa Tanzania, nikupe mfano mzuri tu wa Marekani. Huwezi kujua Elon Musk alikubaliana nini na Trump
Zelensky
Na Trump.
wakati wa kampeni, lakini tunachokijua sisi, mmoja kati ya watu ambao alitoa hela nyingi sana, dola karibia B, sikumbuki ngapi, nyingi sana, milioni milioni mia ngapi sijui, alikuwa ni Musk.
Ndio. Nyingi.
Na tangia amezitoa zile hela kwenye kampeni akawa yuko front. Alivyoingia tu madarakani Trump, yani yule ni zaidi hata ya kiongozi mwingine yeyote kwenye serikali ya Marekani sasa hivi.
Ana nguvu kweli kweli.
Yaani Trump ana nguvu, ni kama namba 2 sasa hivi.
Namba 2. Juzi tukalaunch gari yake mpya, mtu wa kwanza kununua ile gari Trump. Trump kanunua gari.
Yaani kwa mfano Trump kuna ishara aliitumia wakati wa kampeni. Ile ishara kwa Ulaya ni mbaya sana, especially kama Ujerumani. Inaonyesha ile salute kama ya Hitler ile. Sasa ile kwa Ulaya ambao wanakumbuka vita pili ya yani na ukaka.
ina ukakasi
Yaani ukifanya ile tu ile, yani wanachukia. Kwa hiyo wakawa wametangaza mgomo bana, hatununui Tesla. Kwa hiyo ikawa kama inaleta shida.
Wengine wakawa shida.
Sasa asubuhi moja kama wiki tatu zilizopita, Trump aliamka asubuhi akatoa maelekezo pale Ikulu zipangwa Tesla kama 100 hivi. Alafu akashuka paka akasema hivi, yani tunazinunua Tesla, Tesla ndio gari. Yaani kama vile asubuhi Ikulu tuzipange Tesla. Alafu yuko na master kapiga.
Anazipiga promo.
Yaani rais anapiga promo.
Yaani
Wewe umesema vizuri, kapiga bonge la promo.
promo Bwana, hii mzigo huu hapa.
Umeelewa anachokisema? Yaani kuna kipindi alikuwa anafanya press conference.
Sasa kuna picha imeanza, yeye mwenyewe kashanunua.
Uliona press conference ile Ikulu ile na mtoto wake yule.
Bwana.
mtoto
Yaani kwa ufupi
anarukaruka pale Ikulu kasebleni kwao.
yani mask yani sasa hiyo ninazungumzia ndio mkataba wa kishetani ipo. Tusikae sana kwenye story ya mask.
Ndio.
Kwa hiyo kuna makubaliano naweza mkafanya. Kwa sababu si mnaangalia mambo mnakubaliana.
Kubaliana
Kwa hiyo makubaliano ya shetani yapo.
kaa vizuri, naweza nikaambiwa nikuoe mzee, yaani karuka.
Eh?
Unategemea unatazama, unategemea mnakubaliana nini?
Bwana.
Sasa maisha sio nipe nikupe. Kwani unafikiri watu wote wanapokuwa wanajitolea
Bana uranium hii
Kwa mfano
mabilioni matrilioni si
ili tu akupe tu.
Kwa mfano sasa hivi Marekani sera ambayo amekuja nayo Trump ni kwamba nipe nikupe, give and take.
nipe nikupe ni utaratibu. Kwa hiyo makubaliano ya shetani yapo.
Maana ndio akamwambia juzi bwana, amemwita nani? Amemwita Zelensky, njoo tukubaliane. Wakaenda, lakini ile kikao kimeshindikana. Lakini lengo ni kwamba wao Ukraine wawape Marekani madini yale adhimu.
Kubaliane. Au sio?
Wanataka msaada tu. Ndio ile kama wao wanataka kula tu.
Lazima uliwe.
Kurasa za magazeti.